Kongamano la uwekezaji kwenye sekta ya utalii katika mkoa wa Arusha linaendelea wakati huu likiwa ni sehemu ya utekelezaji wa agizo la Rais Samia Suluhu Hassan alilotoa hivi karibuni wakati akiwaapisha viongozi mbalimbali, akitaka kushughulikiwa kwa changamoto za upatikanaji wa vyumba vya kulala wageni wanaotembelea vivutio vya utalii. Kwa wakati huu tunaungana na mwenzetu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha kwa ajili ya kufahamu kinachoendelea huko kwenye kongamano hilo. Ramadhan, kwa wakati huu nini kinaendelea na mazungumzo gani yamezungumzwa katika kikao hicho?
Baada ya kutolewa kwa hotuba mbalimbali za viongozi wakiwemo mawaziri, kwanza waziri wa maliasili na utalii, lakini vile vile waziri wa uwekezaji Dr. Kitila Mkumbo, lakini katika hotuba ya utangulizi ambayo ilitolewa na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. Na haya yote yanajitokeza baada ya hivi karibuni wakati rais akiwaapisha baadhi ya viongozi kutoa maelekezo mahususi kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kwamba anapoingia katika mkoa wa Arusha wakati wa uongozi wake hakikishe kwamba suala la sekta ya utalii kukumbwa na ukosefu wa vitanda ama malazi kwa ajili ya watalii linakoma. Lakini kwa sasa muda huu wadau mbalimbali wanaendelea kutoa maoni yao baada ya hotuba za viongozi. Na kwa bahati nzuri hapa nimeweza kukutana na wadau wa sekta ya utalii kutoka sekta binafsi. Utueleze majina yako, ni kampuni gani unatoka na ni kwa namna gani unadhani hili kongamano hapa linaleta afya kwa wadau wa sekta ya utalii?
Kwa jina naitwa Victor Nyakiriga, mimi ni mkurugenzi wa Top Guides. Tumepokea kongamano vizuri na tunafurahi hapa Arusha kuona makongamano kama haya yanafanyika kwa sababu yanaleta awareness kwa wafanyabiashara kuelewa kwamba vitu gani vinaendelea. Kwa hiyo hizi kongamano kama hizi zinakuwa kwa sisi wadau kwamba waziri yuko hapa, makatibu wako hapa, wanatueleza kwamba serikali imetenga maeneo fulani ya kufanya investments, imetenga maeneo fulani ya kufanya investments. Watu wana understand, watu wanaelewa kwamba sasa wapi tufanye nini kwa kama wafanyabiashara.
Lengo hasa kubwa hapa tunalishuhudia ni kukamata fursa hasa baada ya Royal Tour. Ni kwa namna gani mmejiandaa kukabiliana na hii changamoto ya ukosefu ama upungufu wa idadi ya vitanda ama malazi kwa watalii huko hifadhini na kuongeza mazao mapya ya utalii?
Kwa hiyo changamoto ya vitanda bado ipo, na sisi kama wafanyabiashara tuna ndio kama hivyo unavyoona mikutano, tunapambana kujenga lodges tofauti tofauti ndani ya hifadhi. Wanajaribu pia kutafuta maeneo ambayo yako nje ya hifadhi, pia kuweka design tofauti ya lodges pia. Kwa nadhani kitu kikubwa kwa sisi wadau ni kuongeza tu hizi hotel ndani ya paki kwa kuzingatia misingi ya kiuhifadhi bila kuingilia mapito ya wanyama. Kwa hiyo
Kwa sentensi chache sana, ni kipi ambacho unakiona kama changamoto katika swala la uwekezaji katika sekta ya utalii ungependa kifanyiwe kazi?
kwa mimi kusema kweli, hiyo tukienda kwenye topic, changamoto kama changamoto ni zipo, lakini nadhani topic inahitaji muda kidogo.
Okay, sawa.
Lakini kwa kiwango kikubwa serikali imejitahidi sana kuzitatua.
Sawa.
Nadhani hiyo ndio direction nzuri tunaenda. Yes.
Na kushukuru sana kwa muda wako. Na wakati huu ambapo sekta ya utalii inaainishwa kwamba imeanza kuwa katika nafasi yake baada ya changamoto ya COVID-19, utalii unatajwa kwamba unaingiza mapato yanayofikia ama kuchangia katika pato la taifa kwa asilimia 17 na fedha za kigeni zaidi ya asilimia 25. Na lengo la Tanzania ni ifikapo 2025 sekta hii iweze kuchangia walau mapato yanafikia dola za Marekani bilioni 6 kwa mwaka.
Asante sana Ramadhan kutoka Arusha kwa taarifa hiyo kwa wakati huo.